Lakini unapoanza kwa upole utokao moyoni kumsamehe kila mtu, unatulia, unaachilia lipite, unaona, ndipo basi vinaungana, unaweza kutia hiyo katika imani yako. Nataka nikwambie leo hii jambo la msingi na la kweli. Tabia yoyote isiyo ya neno aliyoionyesha mtu haikuwa yeye, ilikuwa ni shetani. Ulitakiwa umvumilie na kumsamehe, kwa sababu sisi wenyewe tulionyesha tabia nyingi ambazo si za neno. Yesu akatusamehe, akatuosha kwa damu yake. Leo tumefanyika watakatifu. Hapa tulikuwa kundi la waovu watupu, Yesu ndiye ametuosha. Hakuna aliyekuwa mtakatifu hapa. Ikiwa tabia ya Yesu iko ndani yako, na wewe utawasamehe wote wanaokuudhi. Kwa nini? Una kiasi cha Yesu Kristo. Jina la Bwana barikiwe. Unaachilia lipite, ndipo imani hiyo kiasi hicho kitaungana na maarifa ya neno na nguvu za neno na imani ya neno. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana aliposema Yesu, tubuni mkabatizwe kwa jina, aliposema Petro, tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sio jina la Yesu, jina la Bwana Yesu Kristo. Watu 3,000 walikubali. Kwa nini? Walikuwa wana kimo, waliamini, wakapokea nguvu, wakadumu kwenye fundisho la mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii kuna mmoja nilimuuliza, nikamwambia, wewe Petro amebatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Paulo amebatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Filipo amebatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mchungaji wako anabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Mathayo 18 mstari wa 16 inasema, kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu kila jambo na lithibitike. Hapa kuna kinywa cha Petro, hapa kuna kinywa cha Paulo, hapa kuna kinywa cha Filipo, hapa kuna kinywa cha Yesu. Mathayo 28:19, mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wanafunzi hawa waliambiwa wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Na ukisoma katika Mathayo 13:34 inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mafumbo, wala pasipo mafumbo parables hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonena nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mafumbo, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea yaliyositirika, waliojaliwa kuzijua siri za ufalme ni mitume. Amewaambia hivyo katika Mathayo 13:10 walipomuuliza mbona wasema na watu kwa mafumbo, akawaambia ninyi wanafunzi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, au wengine hawajajaliwa. Ndio maana walipoambiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu walijua, kulingana na Waebrania 1 sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4 inasema Yesu amekirimiwa jina kwa kadiri ya jina lililorithi. Yesu alirithi yote aliyo Mungu. Kwa hiyo kama ni yote aliyo Mungu si pamoja na jina, maana Yesu alirithi jina la Mungu. Kwa hiyo jina la Baba ni jina la Yesu, jina la Mwana ni jina la Yesu, jina la Roho Mtakatifu ni jina la Yesu. Ndio maana ukisoma katika Wakolosai 3:17 inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Unamuuliza mtu, kuna mtu aliyebatizwa akiwa mtoto kwenye Biblia? Anatoa macho. Unamuuliza kuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu katika Biblia? Unatoa macho. Unamuuliza Wagalatia 1 imeandikwa atakayehubiri kinyume na mitume amelaaniwa. Wewe hujalaaniwa? Anatoa macho. Wapendwa, tuwaambie watu ukweli waweze kumjua Mungu katika uhalisia. Maana Mathayo 22:29 nasema watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.